Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Ni tukio lililotokea katika kitongoji cha Mnadani, kata ya Mchikichini, tarafa ya Urambo, wilayani hapa mnamo saa 8 usiku. Familia ya marehemu Juma Kiranda wakiwa ndani wamelala, walishtushwa na moto uliokuwa ukiteketeza paa la nyumba yao, na ndipo walipoanza jitihada za kuvunja mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa nje.
Kwa tumekaa na familia yangu hapo jioni, tulikuwa tuna wageni. Baada ya hapo wageni wakawa wameondoka, tukasindikiza warudi nyumbani, tukaoga, tukafanyaje, kuingia ndani kulala. Tumeshtuka tu kitu kama saa 8, nilishtuka tu moto unawaka, ikabidi niwaamshe watoto. Nikuja kuwaamsha na mdogo wangu nikamwamsha, wamelala kabisa. Kushika hivi mlango mgumu kwa nje, umebana na kufuli. Kwa nikaanza kupiga mayowe na kuchukua jembe kupiga piga kwenye mlango, majirani wakawa wamefika. Muda huo moto umeshaanza kupamba moto kabisa. Sisi tuko mle ndani, watoto wanapiga tu makelele, wanalia. Majirani walipokuja, jirani wa kwanza alikuja kushika hivi mlango na kufuli. Nikawa nasikia tu anasema, "Mungu wangu, watatokea wapi hawa watu leo?" Ndio walichukua waamuzi wa kuvunja dirisha. Kuvunja dirisha pembezoni mwa nyumba, ndio tulitokea hapo. Lakini baada ya kutoka hakuna kilichookolewa, sababu moto ulikuwa umeshapamba sana. Hatima ya hapo kwenda kuangalia tule moto unateketeza vitu ndani. Mpaka ile alfajiri mwenyekiti akawa amekuja, alipofika ilikuwa haina jinsi. Aliponiuliza tu aliniambia ni vitu gani vilivyoungulia mle, nikasema kulikuwa kuna mahindi, mchele, vitanda, viti, magodoro, mabegi ya nguo, kuku 14 na vitu tu vingi, kwa mfano vyombo, yani havina hata idadi. Akasema, je, vipi tukikutafutia sehemu ya kuishi utaishi? Nikamwambia ndio, kwa maana mimi sasa hivi sijui nitaenda wapi. Basi mimi niliondoka pale kwa sababu binti yangu moja alikuwa amepata jeraha, aliungua sehemu ya mgongoni. Asubuhi niliamka naenda hospitalini, kutoka huko ndio wananzengo wameshajaa, wametuchangia hivyo viungo na nini, wakapika tukala. Baada ya hapo ndio wakatuleta hapo tulipopata kukaa. Ndio kwa hiyo baba amejitolea kwamba mimi waende wakae pale kwangu bure, wakaendeleze maisha yao pale mpaka watakapopata sehemu ya kuishi. Ndio tukawa tumekuja hapa. Kwa kweli tunashukuru Mungu tumekaa tu vizuri.